Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi ya leo. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kukutana kwa mara nyingine kwenye haya madhabahu, na ningependa kusoma katika Mwanzo 15 mstari wa 4. Mwanzo 15 mstari wa 4, na Biblia inasema, kisha neno la Bwana likamjia akasema, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika mwili wako mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako. Kisha neno la Bwana likamjia akasema, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika mwili wako mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze na nafsi zetu, kazungumze nasi. Mungu wetu, wacha hili neno likawe ufunguo kwetu, wacha hili neno likawe mwanga kwetu, wacha hili neno likawe taa kwetu. Mungu wetu, wacha hili neno likatuhimize, likatuinue Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na hapa tunaona ni wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu. Mungu amempa Ibrahimu ahadi kwamba atakuwa baba wa mataifa. Na katika ile safari Ibrahimu anasubiri, Ibrahimu anasubiri apati mtoto. Na hivyo Mungu tayari alikuwa ashamwahidi. Na tunaona ya kwamba ikafika wakati Sarai akachukua mjakazi akampa Ibrahimu, akamwambia lala na huyu tupate mtoto. Na walipopata mtoto Ishmaeli, tunaona pale kukawa na ugomvi kati ya Aga pamoja na Sarai. Na hivyo Aga akawa anamwonyesha madharau Sarai, na hivyo Sarai naye akaamua kumfurusha kutoka boma yake. Na tunaona hata baada ya hapo hatimaye Mungu alirudi, Mungu alimbariki Ibrahimu na mtoto, mtoto na ambaye alitoka katika mwili wake, mtoto na ambaye alimzalia. Na elewa ya kwamba mara tumesoma ni Mungu alikuwa anampa hakikisho Ibrahimu, anamwambia mimi ni Mungu ninayetimiza ahadi, mimi ni Mungu ninaponena, mimi na neno langu ni kitu kimoja, mimi ninalifuatilia neno langu kulitenda. Na mara tumesoma tunaona ni Mungu anakuwa anamwambia Ibrahimu, anamwambia si huyu mtu, si huyu, yani si mjakazi, si huyu, yani Mungu alikuwa anampa hakikisho, bado ninasimama na ahadi yangu kwamba atakayekuwa mrithi wako atakuwa mwana wako, atakuwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia bado imehifadhiwa kwa ajili yako. Kile Mungu alichokuahidi, kile Mungu amenena katika neno lake. Wakati mwingine huenda tukasahau na tukaondoka katika njia za Mungu, tukaenda mbali na Mungu, lakini Mungu huwa hasahau. Mungu bado amehifadhi hilo na ambalo alikuahidi, anasubiri urejee katika njia zake. Ibrahimu licha ya kwamba alitenda makosa, Mungu hakurudi kumhukumu, la hasha. Mungu alirudi kumkumbusha hakikisho, kumkumbusha ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, huenda nawe umefanya makosa, lakini hayajakufanya ustahili kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda nawe umefanya makosa, lakini hayo hayajakufanya ustahili kuachwa. Biblia inatuambia hivi katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23, ni kwa rehema za Bwana hatuangamii, kwa kuwa huruma zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Tunaona ni kutokana na huruma za Mungu, hata licha ya kwamba Ibrahimu aliondoka katika njia za Mungu, akaacha kukumbuka neno la Mungu jinsi alivyoahidiwa, bado rehema za Mungu zilimpata, na ndio maana bado Mungu alirejea tena kwake, na hivyo akamuhurumia na akampa mtoto, kwa sababu ni kwa rehema za Bwana hatuangamii. Labda Mungu angemwangamiza Ibrahimu wakati alikubali Sarai ampe mjakazi, hapo ndipo angemwangamiza, lakini maana Mungu ni mwingi wa rehema na rehema zake zi mpya kila asubuhi, na ni kutokana na zile rehema hatuangamii. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hata wewe usijiwekee, yani usijihukumu, usijimalize. Rehema za Mungu ni kwa sababu hizo rehema hatuangamizwi. Kuna mengi ndio umefanya, umeenda mbali na Mungu, unaweza ukarejea, maana ni kwa huruma za Mungu, ni kutokana na huruma za Mungu. Licha ya kwamba ulikuwa unatembea na yeye vizuri na ukaondoka katika njia zake, ni kwa sababu ya rehema zake hajakuangamiza. Na hivyo ni vema ujitambue na urejee na ukumbuke lile neno Mungu alilokuahidi, ile ahadi Mungu aliyokupa. Neno la Mungu linasema nini kuhusiana na maisha yako? Hakuna haja ukate tamaa, hakuna haja uasi imani. Kumbuka neno la Mungu linasema nini kuhusiana na maisha yako, maana Mungu analifuatilia neno lake na ili alitekeleze, na maana ni mwingi wa rehema, ndio maana haujaangamia hata licha ya kuacha Mungu na kuacha njia za Mungu, kwa sababu rehema za Mungu hazikomi, zi mpya kila asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu, hawezi akajikana. Na hivyo nimekuja kukuambia, simama, jikung'ute mavumbi, rejea katika njia za Mungu, na Mungu atatimiza hilo alilokuahidi, kwa sababu bado amelihifadhi kwa ajili yako, bado imehifadhiwa kwa ajili yako. Hata tunaposoma katika Waibrania 4 mstari wa 16, Biblia inatuambia basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema. Na hivyo letu ni kurejea tena kwa Mungu, ni kurejea katika kiti cha neema, maana Mungu anatawala na neema, si kwa uweza wetu, ni Mungu anayetuwezesha katika neema zake. Na hivyo ni sisi kukaribia, ni sisi kufika mahali tuseme hatuwezi, ni sisi kufika mahali tujiachilie mikononi mwa Mungu. Tuelewe ya kwamba pasipo na Mungu mwanadamu hawezi lolote, na hivyo ukielewa hilo utakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ukielewa Baba, ndiyo nilikosa katika hili, lakini narejea kwako, ukanishike kwa mkono. Na anasema ili tupewe rehema, ili tukahurumiwe na kupata neema zaidi ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ibrahimu alifanya vile, na Ibrahimu tunaona hatimaye hata wa leo tunamsoma kama baba wa imani, maana Mungu alikuwa ashanena. Tunamsoma kama baba yetu, maana Mungu alimwahidi kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za angani. Ni Mungu alinena, na licha ya kwamba Ibrahimu alipungukiwa, Mungu hakupungukiwa na rehema zake, Mungu hakupungukiwa na neema zake. Hatimaye Ibrahimu aliafikia kusudi la Mungu. Na hivyo nataka kusema nini? Mungu bado ana ndoto zako, uponyaji wako au uhuru wako umehifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi yako imehifadhiwa, huyo mtoto wako amehifadhiwa, hiyo promotion yako imehifadhiwa. Mungu bado ana ndoto zako, uponyaji wako au uhuru wako umehifadhiwa. Thubutu tu kuamini. Endelea tu kumwamini Mungu, endelea kumtazama Mungu na utaona maisha yako yakibadilika. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo, ni asante kwa kuzungumza nasi, ni asante kwa kutuhimiza, ni asante kwa kutupa tumaini, ni asante Mungu wetu kwa kutukumbusha kwamba hauwezi ukatuacha, hauwezi ukatupungukia. Mungu wetu, ni asante kwa kutukumbusha wakati tunapokikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tutapata rehema na neema itakayotusaidia katika wakati wa mahitaji. Asante kwa kutukumbusha kwamba rehema zako zi mpya kila asubuhi na kwamba hazikomi. Ni kutokana na hizo rehema Hatujaangamia, hata licha ya kwamba ulizungumza nasi na ikafika mahali tukasahau, tukasi imani. Baba, tunaporejea unatuchukua na unaafikisha lile ambalo ndilo liahidi katika maisha yetu. Mfalme, tusamehe na uturejeshe katika njia zako. Mfalme, tuchukue tena, tuhurumie tena Mungu wetu, maana tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, na ili tuweze kupokea rehema. Baba, tusaidie na utuongoze kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote milele yote. Ni asante na hata kwa huyu mtazamaji na ambaye amelipokea hili neno lako na ambaye atalitekeleza katika maisha yake. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante maana umekuwa mwema. Ni asante maana Mungu wetu utamfungulia huyu hizo nafasi. Ni asante maana umehifadhi hiyo kazi kwa ajili ya huyu, umehifadhi huyo mtoto kwa ajili ya huyu, umehifadhi hiyo ndoa kwa ajili ya huyu, maana neno lako lazima litimie kile ulichokinena. Mfalme mkuu na mtakatifu, walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao Baba, waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao, wale ambao hawana amani natangaza amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza watu wako wamebarikiwa, waingiapo na watokapo, mashambani na mjini, wamebarikiwa katika njia zao zote. Kawabariki Baba na ukajidhihirishe katika maisha yao, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Si Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Tupatane siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu tupatane, tulipokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na wakati wote haya madhabahu yamekuwa ya baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako, kuwa baraka kwa haya madhabahu, na Mungu atakubariki na Mungu atakuzidishia. Ukiwa na hitaji la ombi pia unaweza ukalituma WhatsApp, pia ukanipigia simu, na hizi ndizo nambari 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Jinsi nimekuambia, tupatane siku ya Jumatatu. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.